Ladies and gentlemen, wahenga na waenguzi walisema kwamba kikulacho ki nguoni mwako. Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alijikaranga na mafuta yake vile nguruwe ajikarangavyo na mafuta yake. Kuna wakati William Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa wanapiga campaign ambapo Rigathi Gachagua alimkemea rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, akamwambia, wewe rais, nilikutoa kwa paa ukiwa mlevi, nikakuja nikakufanya ukakuwa rais. Usiniue na usiue watoto wangu vile uliua JM Kariuki. Hayo ni matamshi Rigathi Gachagua aliyatoa wakati walikuwa wanapiga campaign na Rais William Ruto, wakimkemea rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Yaani hii siasa imenifunza jambo moja, kwamba usiwahi muamini mtu, ambapo Rigathi Gachagua ambaye ni mtu ambaye amefanya kazi kwa administration as administration officer kama DO, ambapo anafaa kukuwa na hiyo experience na kujua vile anafaa kutamka na kujipanga inapofika ni mambo na siasa. Rigathi Gachagua alipea William Ruto roho yake, moyo wake wote wote, hata kuliko vile amepea bibi yake. Maana ukisikiza vile Rigathi Gachagua alikuwa anaongea kumuhusu William Ruto, yani ni kama ni, yani ni kipenzi chake cha moyo, yani alitapika maneno yote mazuri kwa William Ruto, eh? Akamkemea mtu wao, ndugu yake, bosi wake Uhuru Muigai Kenyatta. Akadhani kwamba mikononi mwa William Ruto ako safe. Wapi? Wapi? Eh? Sasa angalia vile kina Muramba. Eh? Angalia vile kina Muramba. Bila yeye kuzingatia yale maneno ambayo Rais William Ruto alipokuwa naibu wa rais aliyatoa kwamba kuna wakati mambo mengine unayaweka kando, unatafuta serikali kwanza, ndio unaanza kudeal one by one with those issues. Sasa ndio unaona ameanza kudeal one by one. Ameanza na Rigathi Gachagua, ataenda kwa Riggy G, ataenda kwa huyu Kimani Ichung'wah. Akitoka hapo anaenda kwa Wetangula. Eh? Hakuna urafiki wa dhati na William Ruto. William Ruto utakuwa na urafiki na yeye kwa muda mfupi sana. Sana sana ikifika ni siasa, muda mfupi sana utakuwa marafiki na William Ruto. William Ruto si rafiki ambaye utaweka kwa moyo umwamini ili kwamba umpatie siri zako zote. Vile Rigathi Gachagua alipea William Ruto moyo wake wote, akili zake zote, mawazo yake yote, nguvu zake zote, akasahau kumpatia Mwenyezi Mungu moyo wake, nguvu zake na hisia zake zote. Yeye akaamua kumwamini mwanadamu. Biblia inasema kwamba yeyote amwaminie mwanadamu huyo amelaaniwa, ama yeyote amwaminie mwanadamu huyo atalaaniwa. Sasa Riggy G yeye alimwamini William Ruto sana, ndio maana hizi laana zenye zinamuandama sasa hivi ni zake yeye mwenyewe alijitakia. Ndio maana nimesema nguruwe hujikaranga na mafuta yake mwenyewe. Na ndio sasa hivi Rigathi Gachagua, yale yote ambayo yenye yanaendelea mbele ya mahakama ni kushungushwa, unashungushwa, utumie pesa zako kwa mawakili. Mawakili watakula pesa yako, lakini mwisho wa siku mahakama itasimama na yale maamuzi na yale maagizo ambayo wamepewa na Rais William Ruto. Believe you me. Ai! Hii.
Rigathi Gachagua, ndio naamini kwamba vile umesema usamehewe, ndio mtu ukosa na usamehewa, lakini ikifika ni siasa na mtu akijua kwamba umempangia akwe a one term president na aendelee kukupea nafasi kumkashifu na kumdunga vidole hivi hivi kwa mboni la jicho hivi hivi, kumuingisha vidole hivi, kumfuruga na kuweka mtu kama Cate Waruguru mwenye anafunguliwa mdomo na upepo kwanza kutamka waziwazi, sana sana rais akiwa nje ya taifa hili, nje ya nchi, alafu Cate Waruguru anapayuka na kupanua mdomo eti William Ruto atakuwa a one term president, alafu wananchi wanasema hey, then you expect William Ruto akupigie makofi eh? William Ruto atakupigia makofi kama umeanza kumwandama? Na hakuna mdosi atakubali kuandamwa na junior officers eh? Akiwa mamlakani. Thank you so much. Continue subscribing, continue to like, continue to share. Pamoja tunasonga mbele. Siasa usiweke moyoni, weka kwa mapafu. Thank you. Ah, thank you so much. Hii siasa weka kwa mapafu, ukikohoa inaenda tu. Si ndio? Eh? Lakini Riggy G, wewe kimekuramba na Kenya lazima itasonga mbele. Kenya haitasimama. Na hivyo ndivyo siasa iko. Kama hujawahi jifunza sasa umejifunza. Riggy G, bye.